Waligani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Desemba 17 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema Mbowe msiogope, Mnyika ahoji hoja ya Lissu kutolewa nje ya ofisi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Ni mnyukano kati ya Mbowe pamoja na Tundu Lissu katika nafasi ya mwenyekiti wa chama cha Chadema. Lakini Mbowe atoa neno asema msiogope. Lakini pia Mnyika ahoji hoja ya Lissu kutolewa nje ya ofisi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Na bado kuna habari inayosema watatu mbaroni tuhuma za kumuua kigogo wa CCM. Watu watatu mbaroni tuhuma za kumuua kigogo wa CCM. Na mwili wa mfanyabiashara aliyetoweka siku 5 wakutwa akiwa mochwari. Mwili wa mfanyabiashara aliyotoweka siku 5 wakutwa mochwari. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na katika ripoti maalum ndani ya gazeti la Nipashe linaandika madarasa chakavu ya waweka hatarini wanafunzi, walimu na elimu yao. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Nipashe nasema katika ripoti maalum madarasa chakavu ya waweka hatarini wanafunzi, walimu pamoja na elimu yao. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kwenye gazeti la Nipashe kuna habari inasema Samia agiza waliokula bilioni 67 za zabuni wachunguzwe. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan, agiza waliokula bilioni 67 za zabuni wachunguzwe. Na wanafunzi zaidi ya 974,332 wapangiwa shule kidato cha kwanza. Wanafunzi zaidi ya 974,332 wapangiwa shule kidato cha kwanza. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Lakini mivutano ya kukwamisha upatanishi DRC na Rwanda. Hiyo ni habari huko East Africa, barani Afrika, inasema mivutano ya wakwamisha upatanishi DRC na Rwanda. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Kwenye gazeti la Mwanahabari asubuhi ya leo kuna habari kubwa inayosema makamu wa rais asisitiza maadili kwa watumishi wa umma. Huyo ni makamu wa rais Philip Isdor Mpango asisitiza maadili kwa watumishi wa umma. Lakini ataka TAKUKURU kufuatilia nyaraka za mali kwa watumishi hao, na kwa kuwa kiongozi anapaswa kuwa awe mtu anayetiliwa mashaka katika utekelezaji wa majukumu yake. Huyo ni makamu wa rais Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Tanzania asisitiza maadili kwa watumishi wa umma. Na lakini kuna habari inayosema Dr. Biteko asisitiza kuwawezesha wabunifu nchini. Huyo ni Dr. Biteko asisitiza kuwawezesha wabunifu nchini. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Lakini kidato cha kwanza 2025 wapangiwa shule. Wafanyabiashara maeneo yasiyo rasmi watakiwa kutoka kwa hiari huko Njombe. Wafanyabiashara waliokuwa katika maeneo yasiyokuwa rasmi watakiwa kutoka huko Njombe. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye gazeti la Majira kuna habari inayosema Biteko ahimiza Watanzania kujenga misingi ya kusaidiana. Huyo ni Biteko ahimiza Watanzania kujenga misingi ya kusaidiana. Lakini vikwazo vinavyokutana navyo wanawake walipo kwenye siasa. Na waliochaguliwa kidato cha kwanza hadharani. Hiyo waliochaguliwa kidato cha kwanza hadharani ni zaidi ya wanafunzi 974,000 waliofanya mtihani wa kuhitimu darasa la saba mwaka huu. Waziri Mchengerwa aanika vigezo wamo wa shule za vipaji. Lakini Gavu ataka kasi zaidi kwa UWT. Wanafunzi tusiime ziarani Uturuki. Lakini TAKUKURU yatakiwa kukaa kwa sawa kuthibitisha rushwa uchaguzi mkuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Na kwenye gazeti la Jamvi la Habari kuna nini? Lenye habari kubwa inayosema tuwainue wabunifu wazawa kuwa nadi kimataifa. Huyo ni Biteko asema tuwainue wabunifu wazawa kuwa nadi kimataifa. Na Dr. Mpango, vitendo vya rushwa bado ni tatizo nchini. Huyo ni Philip Isdor Mpango asema vitendo vya rushwa bado ni tatizo sana nchini Tanzania. Hilo ni gazeti lako la Jamvi la Habari kwa asubuhi ya leo, ikiwa ni Desemba 17 siku ya Jumanne asubuhi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Lakini tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti nchini Tanzania, tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwanaspoti lenye linaanza na habari inayosema baada ya Lawi Yanga yatua kwa Mzenji. Baada ya Lameck Lawi Yanga yatua kwa Mzenji. Striker mpya ipo hivi, lakini Kibu afichua siri ya kutandika vichwa hatari. Hiyo ni habari. Ni Kibu Dennis Prosper KM Norway ang'ara kwenye mechi yake ya mwisho kwa kutandika vichwa hatari, vichwa vyenye mafanikio makubwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Wamachinga na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika Profesa Kitila, dira ya maendeleo 2050 itakuza pato la Tanzania. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Vita vya Mbowe na Lissu kuamuliwa Januari. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Na Dr. Biteko asisitiza kuimarishwa kwa mifumo ya kukiakisi maendeleo. Hiyo ni habari kubwa kabisa inapatikana kwenye gazeti la Wamachinga kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye Raia Mzalendo asubuhi ya leo ni wanafunzi Tusiime waanza ziara nchini Uturuki. Wanafunzi wa shule ya sekondari Tusiime waanza ziara Uturuki. Kampeni ya Mama Samia Legal Aid kuweka kambi Kilosa. Madereva wawili wa Tanzania wauawa nchini Zambia. Hiyo ni masikitiko nchini Tanzania, madereva wawili wa Tanzania wauawa nchini Zambia. Lakini mfanyabiashara aliyepotea akutwa amefariki dunia. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti ya Raia Mzalendo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mtanzania leo lenye lina habari kubwa inayosema trilioni 6.722 za Samia zaweka historia ya afya. Trilioni 6.722 za Samia zaweka historia ya afya. Na TAKUKURU jiandaeni kuthibitisha rushwa uchaguzi mkuu 2025. Huyo ni Dr. Mpango atoa neno kuambia TAKUKURU wajiandae kuthibitisha rushwa uchaguzi mkuu 2025. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Tanzania leo. Lakini kwenye gazeti la Uhuru, wanafunzi zaidi ya 974,000 wajiunga form 1. Dr. Mpango atoa maagizo TAKUKURU. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar leo na lenyewe kuna nini? Linaandika Dr. Mwinyi ZPPD imeimarisha utendaji. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Zanzibar leo. Lakini bado kuna habari inayosema spika wa bunge Sri Lanka ajiuzuru kwa kudanganya elimu yake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa kwenye michezo na burudani, tunaanza na gazeti lako la Nipashe linaandika Fadlu wajia juu sufficient, lakini Yanga yanika vurugu mateso mechi ya DRC Congo. Na kwenye gazeti la Mwanaspoti, baada ya Lawi Yanga yatua kwa Mzenji, lakini Kibu afichua siri ya vichwa vyake adimu. Huyo ni Kibu Dennis Prosper. Lakini kwenye gazeti la Majira, Simba kulipa gharama uharibifu wa viti kwa Mkapa. Simba kulipa gharama uharibifu wa viti kwa Mkapa. Hilo ni gazeti la Majira. Kwenye michezo, Raia Mzalendo kwenye michezo na nyingine linaandika kocha Simba ampongeza beki wake. Lakini Sidi Ramovic hesabu za roho fainali zitatimiza. Lakini Nyota Mtibwa atembea na mikataba ya ligi kuu. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti ya Raia Mzalendo. Lakini kimataifa bado kuna habari inayosema Kibu muhimu kwangu sio kufunga bali timu kwanza tushinde. Huyu ni Kibu Dennis aendelea kung'ara. Lakini Singida Black Stars yakitandika Tanzania Prison goli 2-0 huko Sokoine. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga na lenyewe kwenye michezo linaandika Mutale Mukwala watakiwa kubadilika. Lakini kocha wa Yanga hesabu kali marudiano na TP Mazembe. Na Mukoko achomoza ligi kuu bara. KMC yaichapa Pamba Jiji goli 1-0. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za michezo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.